Jambo wanafunzi, penzi wa lugha ya Kiswahili, nawakaribisha tena nyote katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili, kipindi ambacho huwa napeperusha hewani kila wakati mnapokihitaji. Niite Mwalimu Ogello kama kawaida, nitaongoza leo katika uainishaji wa vishazi vitegemezi. Kwa mada yetu ya leo, penzi wa lugha, ni kwamba tutatazama uainishaji wa vishazi vitegemezi. Katika kipindi kilichopita tuliweza kueleza aina za vishazi. Tulibainisha kwamba kuna aina mbili kuu za vishazi, kishazi huru na kishazi kitegemezi. Wapenzi wa lugha, katika kipindi kilichopita niliweza kueleza kwamba kishazi huru ni aina ya kishazi ambayo iwapo itaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu itajisimamia na kujikamilisha kimuundo na kimaana. Ilhali kishazi tegemezi ni aina ya kishazi ambacho iwapo kitaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu haiwezi ikajisimamia na kujikamilisha kimaana na kimuundo. Kwamba kishazi tegemezi daima huhitaji kishazi kingine kuikamilisha kimaana na kimuundo. Basi katika kipindi hiki tutatazama uainishaji wa vishazi tegemezi. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mwanafunzi aweze kuainisha vishazi vitegemezi kulingana na vipashio vilivyoviunda. Uainishaji wa vishazi vitegemezi. Zipo aina mbalimbali za vishazi vitegemezi kulingana na vipashio vilivyoviunda. Vishazi hivi ni kama vile: ya kwanza, tuna vishazi vitegemezi virejeshi. Vishazi vitegemezi virejeshi. Hivi ni vishazi vitegemezi ambavyo huundwa kwa kirejeshi amba au orejeshi. Vishazi hivi huturejesha nyuma kwa jambo lililozungumziwa. Vishazi hivi vinaporejelea nomino hufanya kazi ya kivumishi. Kwa mfano, ukisema ua uliojengwa humu utawazuia wanyama. Ua uliojengwa humu utawazuia wanyama. Sehemu tunayorejelea nomino pale ni uliojengwa humu, ambacho ni kishazi tegemezi kinachofanya kazi ya kivumishi. Au tukasema kitambaa ambacho alinunua kilikuwa ghali mno. Sehemu pale ambacho alinunua ni kishazi kitegemezi kinachofanya kazi ya kivumishi. Hivyo tutaviita vishazi hivi vishazi vitegemezi virejeshi. Aina ya pili ya vishazi vitegemezi ni vishazi vitegemezi vya masharti. Hivi huundwa kwa viambishi vya masharti. Viambishi vya masharti ambavyo tunarejelea hapa ni kiambishi ki, nge na ngali. Kama tulivyoeleza awali tulipokuwa tunatazama matumizi ya nge, ngeli na ngali, tulieleza kuwa ni viambishi vya masharti. Vinatumika kuonyesha hali ya kuamuru au kuamrisha. Lakini viambishi hivi vinapotumika katika sentensi, basi sentensi yenyewe sehemu hiyo huwa ni kishazi kitegemezi. Na hiki ni kishazi kitegemezi ambacho kitafanya kazi ya masharti au ya kutoa masharti. Hivyo basi itakuwa sehemu ya vishazi vitegemezi vya masharti. Huweza pia kuundwa kwa maneno au viunganishi vya masharti kama vile kama, iwapo na ikiwa. Hivyo kando na viambishi ki, nge na ngali, tunaweza tumia pia viunganishi vya masharti kama vile kiunganishi kama, kiunganishi iwapo na kiunganishi ikiwa. Kwa mfano, unaposema mswada huu ungalichapishwa mapema tungalifurahi sana. Mswada huu ungalichapishwa mapema tungalifurahi sana. Sehemu ya kwanza pale, mswada huu ungalichapishwa mapema ndio kishazi kitegemezi cha masharti. Sehemu ya pili pia, tungalifurahi sana ni kishazi kitegemezi cha masharti, kwa sababu zote zimetumia kile kiambishi cha masharti ngali. Hivyo sentensi hiyo imeundwa kwa vishazi viwili ambavyo vyote ni vitegemezi na vyote ni vishazi vitegemezi vyenye kuonyesha masharti. Mfano wa pili ukasema, kama utakubali kushirikiana na wengine utafaidika mno. Kama utakubali kushirikiana na wengine utafaidika mno. Sehemu ya kwanza pale, kama utakubali kushirikiana na wengine ni kishazi kitegemezi cha masharti, kwa sababu ya kile kiunganishi cha masharti kama imetumika pale. Utafaidika mno ni kishazi huru. Au tukatumia ki ya masharti, tumie kiambishi ki cha masharti, ukasema ukitia bidii utapita mtihani. Ukitia bidii utapita mtihani. Sehemu ile ya kwanza, ukitia bidii, ni kishazi kitegemezi kinachoonyesha masharti. Aina ya tatu ya vishazi vitegemezi ni vishazi vitegemezi vya sababu au chanzo. Vishazi vitegemezi vya sababu au chanzo. Hivi huundwa kwa viunganishi vya sababu kama vile kwani, kwa vile, kwa sababu au maadamu. Hivi viunganishi vya sababu kama vile kwani, kwa vile, Kwa sababu au maadamu. Hujibu swali kwa nini. Kwa mfano, kwa sababu ya kujiuzulu kwa kasisi huyo, utaratibu wa ibada ulibadilishwa. Kwa sababu ya kujiuzulu kwa kasisi huyo, utaratibu wa ibada ulibadilishwa. Sehemu ile ya kwanza, kwa sababu ya kujiuzulu kwa kasisi huyo, ni kishazi kitegemezi cha sababu, kwa sababu inatuonyesha sababu ya kujiuzulu kwa kasisi huyu. Hivyo hivi vishazi vitegemezi ambavyo vinaonyesha sababu ya kitu au chanzo ya kitu, sharti vitumie vile viunganishi vya sababu, na viunganishi vya sababu tunavijua ni kama vile neno kwa sababu, kwa vile, au tutumie neno maadamu. Mfano mwingine ya vishazi vitegemezi vya sababu, unaweza sema mwalimu hakuweza kuhudhuria kipindi hicho kwa vile alikuwa na kazi nyingi. Mwalimu hakuweza kuhudhuria kipindi hicho kwa vile alikuwa na kazi nyingi. Katika sentensi hiyo, sehemu hii ya pili ambayo tunasema kwa vile alikuwa na kazi nyingi ni kishazi kitegemezi kwa sababu kimeundwa kwa kile kiunganishi cha sababu kwa vile. Kile kiunganishi cha sababu kwa vile ndicho kimefanya sehemu hii kuwe kishazi kitegemezi, na basi kitafanya kazi kama kishazi kitegemezi cha sababu. Au mifano ya tatu tukasema kuwa maadamu umeshindwa kumlea mwana huyo utampeleka kwao. Maadamu umeshindwa kumlea mwana huyo utampeleka kwao. Ile sehemu ya kwanza, maadamu umeshindwa kumlea mwana huyo, ndicho kishazi kitegemezi cha sababu. Aina ya nne ya kishazi tegemezi ni vishazi vitegemezi vya kinyume au vya ukinzani au tuite vya ulinganuzi. Vishazi vitegemezi vya kinyume au vya ukinzani au vya ulinganuzi. Hivi huundwa kwa viunganishi ambavyo huleta dhana ya ulinganuzi au kinzani au kinyume. Vishazi vya aina hii hujibu swali pamoja na nini, mingairi ya nini au kinyume na nini. Huundwa kwa maneno kama vile ingawa, japo, licha na kadhalika. Kwa mfano, ingawa mama huyo aliwapenda watoto wake, hakuwadekeza kamwe. Ingawa mama huyo aliwapenda watoto wake, hakuwadekeza kamwe. Sehemu hii, ukitazama sehemu ya kwanza ya sentensi hii, ingawa mama huyo aliwapenda watoto wake, kile kiunganishi ingawa ni kiunganishi cha kinyume. Kile kiunganishi ni kiunganishi cha kinyume, na basi sehemu hii ya kwanza itakuwa ni kishazi kitegemezi kinachofanya kazi ya kinyume. Au ukapata sentensi kama vile licha ya kutajirika kwake Ochieng huingiliana vyema na watu. Licha ya kutajirika kwake Ochieng huingiliana vyema na watu. Sehemu ile ya kwanza, licha ya kutajirika kwake, ni sehemu iliyoundwa kwa kiunganishi cha kinyume ambacho ni licha ya. Basi sehemu hii ndio inafanya kazi kama kishazi tegemezi. Hivyo ukisema licha ya kutajirika kwake, hiki ni kishazi tegemezi ambacho kinafanya kazi cha kinyume, na ndio maana tukaziita kishazi kitegemezi cha kinyume. Aina ya tano ya vishazi vitegemezi ni vishazi vitegemezi vya nia au kusudi. Vishazi vitegemezi vya nia au kusudi. Hivi hubainishwa kwa maneno yanayoleta maana ya nia au lengo la kutenda jambo fulani. Kwa mfano, ili kufanikiwa katika jambo lile ilibidi tujitahidi zaidi. Ili kufanikiwa katika jambo lile lilibidi tujitahidi zaidi. Sehemu ya kwanza pale katika sentensi hiyo, ili kufanikiwa katika jambo lile, ni sehemu iliyoundwa kwa kishazi kitegemezi ambacho ni cha nia au kusudi, kwa sababu kile kiunganishi ili inaonyesha nia au kusudi ya kufanya jambo hilo. Hivyo ili kufanikiwa katika jambo lile ni kishazi kitegemezi cha kusudi au cha nia. Maswali ya kudurusu. Katika sehemu hii unaweza ukakumbana na maswali kama vile tunga sentensi moja yenye kishazi kitegemezi cha masharti. Tunga sentensi moja yenye kishazi tegemezi cha masharti. Katika sehemu hii ama katika swali hili basi, mpenzi mwanafunzi, natarajia utumie vile viunganishi ki, nge na ngali kutunga sentensi, ama utumie viunganishi vya masharti kama vile kama, iwapo, ikiwa na kadhalika. Kwa mfano, unaweza amua ukatumia ki cha masharti ukasema mama akinunua simu atakupigia. Mama akinunua simu atakupigia. Sehemu ya kwanza, mama akinunua simu, ndicho kishazi kitegemezi cha masharti. Au kaambiwa utunge sentensi moja yenye kishazi tegemezi cha sababu. Tunga sentensi moja yenye kishazi tegemezi cha sababu. Katika swali hili natarajia mwanafunzi aweze kutumia vile viunganishi vya sababu kama vile kwa sababu, kwa vile au maadamu. Kwa Kwa sababu, kwa vile au maadamu. Kwa mfano, ukatunga sentensi kama vile mwanafunzi alituzwa zawadi kwa sababu ya bidii yake. Mwanafunzi alituzwa zawadi kwa sababu ya bidii yake. Sehemu ile kwa sababu ya bidii yake basi ndio itafanya kazi kama kishazi kitegemezi chenye kuonyesha sababu. Au kaambiwa utunge sentensi kutumia kishazi kitegemezi ambacho kinaonyesha kinyume, Basi kama nilivyosema awali, utatumia viunganishi vya kinyume kama vile ingawa, ijapo, licha ya na kadhalika. Hivyo unapotoa mfano ukasema ijapokuwa alitaka msaada wangu, sikudhani alikuwa mhitaji. Ijapokuwa alitaka msaada wangu, sikudhani alikuwa mhitaji wangu. Sehemu ambayo ina kishazi tegemezi chenye kuonyesha kinyume ni ijapokuwa alitaka msaada wangu. Ile sehemu ndio kishazi tegemezi chenye kuonyesha kinyume. Swali la pili, unaweza ukapewa swali kama vile tunga sentensi changamano yenye kishazi kitegemezi kinachoonyesha uwezekano. Tunga sentensi changamano yenye kishazi tegemezi kinachoonyesha uwezekano. Hapa unarudishwa katika dhana ya ngeli na ngali katika sentensi, ambapo tulisema katika kipindi chetu cha awali tulipotazama majukumu ya ngee na ngeli na ngali, tulisema kwamba ngee na ngeli huonyesha uwezekano wa tendo kutendeka katika sentensi. Na kwa vile tulipofika hapa tumeeleza kwamba ngee, ngeli na ngali huonyesha masharti ya uwezekano na ufanyakazi kama vishazi vitegemezi, basi tutatumia ngee au ngeli kutunga sentensi au kujibu swali hili. Hivyo unaweza kuja na jibu kama vile ningekula chakula ningeshiba, ningekula chakula ningeshiba. Hiyo ni sentensi changamano kwa vile ina kishazi tegemezi, na vishazi hivyo vitegemezi vimeundwa kwa ngee ambayo yanaonyesha uwezekano. Nimefika mwisho wa kipindi hiki cha leo, mpenzi mwanafunzi. Kama kawaida yangu, na alika tena katika kipindi kijacho, nikitumai kuwa tutaonana tena. Kila laheri, kwa heri kwa sasa.